And all the time. Na hata nimesikia vibaya sana kwa sababu nimesikia kulikuwa na kwaya hapa kupindukia. Unajua mimi ni Msabato. Mimi nashiriki kanisa ya SDA. Na unajua sisi tunaimba kama ni nyimbo inapeleka watu huko mbinguni, utaingia kwa SDA. Kama ni mahubiri na kama ni densi na kupeleka, iko kwaya ya Catholic inafurahi sana. Nimegundua nimetembea tembea hapa sasa, hii Turbo nimekuja mara mingi sana. Hata mheshimiwa, mimi naona siku nyingine mkuje mnitembelee huko pia kwangu, kwa sababu nimekuja na kila wakati nikija mimi nakuja kwa kanisa. Faruk, nilikuwa nimekaa na waziri mmoja hapa, hata ako hapo, akaniambia alikuwa mwalimu yako, akaniambia hesabu ilikuwa inakusumbua sana. Hivyo ndo vile amenieleza. Ati wewe ulikuwa unajua hii mambo ya geography na hii mambo ya politics kidogo kidogo, lakini hesabu ilikuwa iko shida kidogo. Na huyo mwalimu ameniambia, nimefurahi sana, amesema mlikuwa mko tofauti kidogo hapo mbele, lakini sasa hivi mko pande moja. Na mimi nashukuru sana. Mimi si mara yangu ya kufika huku mara ya kwanza. Nimetoka kule Migori, mimi nimechaguliwa na tikiti ya ODM na kiongozi wa chama yangu anaitwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Nyinyi watu ya Rift Valley, iko wakati kule nyuma alipigia Raila, ni ukweli ama ni uongo? Si mlipigia Raila baadaye hapo, na wakati huo walikuwa na Rais Ruto. Halafu Rais Ruto pia akapenya na huku kando akaenda kutafuta kitu ingine, lakini sasa hii tana tuko mahali moja. Mimi nasikia watu wengi wanashinda wakiongea mambo ya watu wapinzani. Hakuna mtu anajua kazi ya upinzani kushinda watu ya ODM. Hii watu tunaona saizi ni watu ya sarakasi. Kama watu ya ODM sisi tunajua, hata kama ni mawe tulikuwa tunajua. Hata sasa hii nikiangalia pale nyuma hapo, ule mzee yuko pale nyuma, ningekuwa na mawe hapa inapita hii mama namna hii, ninakugonga hapo nyuma, kwa sababu ya ujuzi ya kutupa mawe sisi tulikuwa tuko nayo, si ndio? Wakati Rais William Ruto sasa amekuja, ametuambia ile mawe tulikuwa tunatupa tuachane nayo, tuiweke pamoja, tunafanya nayo affordable housing. Ukikuja huko kwetu mawe iko karibu kuisha, kwa sababu sasa hii manyumba inajengwa na hiyo mawe, si ni vizuri? Ile mawe tulikuwa tunatupa sasa hii imekaribu kuisha, sasa hii imeanza kujenga masoko, wamama wanaingia. Tumejua mawe kumbe ni ya kujenga vitu. Tulikuwa tunafikiria mawe ni wale watu wanatusumbua sisi, lakini sasa hii Rais William Ruto wameshikana. Hao wengine wanashinda hapa, wengine hata wajui maana ya hiyo wimbo. Kasongo ni familia, mtu mmoja alikuwa anaimba ati baba yao alinde watu yake. Hiyo ndo maana ya hiyo wimbo. Hao wanafikiria Kasongo ni kwenda. Nayo ni mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni kwa sababu wako na chuki, hataki watu wengine. Wakati walikuwa na rais, hata ni vizuri sana sisi tulimuondoa kule bunge. The first time walikuja kule kwangu, akaambia rais kama tuko naye, hatia yako na Kabiru, hatia anapima ndiye anakugawia sisi shares. Akaambia rais wakati huo, hata vile nimepima hapa kura ile ulipata hapa kidogo, hapa Migori, hapa Uriri, mimi naona hiyo shares punguza chini kidogo. Naye rais because amegundua ya kuwa ndio akuwe rais, ndio Kenya iende mbele, lazima ashikanishe watu wote pamoja. Wakati hii ametembea kule kwetu, mi naona ameingia Migori. Tangu uhuru ya Kenya iwe, Rais Jomo Kenyatta hakufika kule. Rais Moi alikuja mara moja. Rais Uhuru alikuja mara moja, watu yetu wakamtupia kiatu siku nyingine hapo kidogo na akatoroka. Rais William Ruto amekuja mara tano.
Na bado anaendelea kukuja, na kila safari ambayo anakuja lazima kuwe na miradi ya maendeleo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ni sisi watu ya ODM tunajua, na kama sisi watu wa ODM tumesema tunaona dalili ya hii serikali kutupeleka mbele, au wengine katika hii county kabila zote. Nilikuwa namuuliza pale mheshimiwa, kwa sababu hii kanisa ya PAG hata kule kwangu karibu nusu ya constituency yangu ni ya Waluhya. PAG iko very strong kule Western,